Bwana, mimi naitwa Jebison Paul aka The Real Fighter. Basi hapa nataka tuweze kupiga mastori na wana wote wananifuatilia katika mitandao hii ya kijamii, hususan katika upande wa YouTube ambapo huko tunazidi kukiwasha moto. Bana, sasa ipo hivi. Sasa hapa leo nataka tuweze kuzungumza ka story na wana hususan katika upande wa comment hapo. Leo kabisa nipo free, nataka tuweze kuzungumza kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea. Bana, issue kwa sasa iliyopo na inayozidi kupamba moto ni kuhusiana na Aziz Ki, ambaye Aziz Ki tayari nakumbuka amebaki ndani ya klabu ya Young Africans. Tunakumbuka pia Aziz Ki aliweza kukataa ofa nyingi sana ambazo ziliweza kutolewa, pia ikiwepo kukataa milioni 94. Milioni 94 ni pesa ndefu sana, aliweza kuikataa hiyo. Pia ofa nyingine nyingi kama vile milioni 54 pia amekataa, huku pesa aliyokuwa akihitaji ilikuwa ni milioni 47 ambao Young Africans wao walisema hawana uwezo wa kuitoa hiyo hapo. Ambapo baadaye pia Simba aliweza kutuma ofa ya milioni 47 japokuwa na yenyewe pia alikataa. Alikubali ipi? Hiyo ni siri ya kambi. Basi ebana, kwa taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na Aziz Ki, hususan wakijaribu kuzungumza kwamba yeye imekuwaje kuwaje hadi akabaki akakataa. Basi baada ya kufuatilia hususan katika wanadamu kama unafahamu wanafuatilia. Tukumbuka katika michezo mbalimbali hususan katika zile mechi za mwisho mwisho tulimuona Aziz Ki akiwa pamoja na bidada Hamisa Mobeto. Bila shaka umekuwa ukisikia kuhusiana na hilo pia katika sehemu mbalimbali pia wamekuwa wakionekana. Ebana, taarifa mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali wamekuwa wakiposti watu baada ya hizi picha ambazo zimezuka za bidada pamoja na Aziz Ki, ambazo hizi picha ni za majuzi tu. Baada ya kuzuka picha hizi basi watu wakajua basi huyu mwamba basi nabii itakuwa ndio maana akakubali kuweza kubaki kwa sababu ya bidada tayari ameshakwisha kufanya mambo. Basi hapa nimejaribu kupitia katika baadhi ya watu walioposti mbalimbali na sitawataja. Kuna jamaa mmoja kaposti picha na anasema hakuna mwanaume anayeweza kutoka mtego wa mwanamke bana. Hapo jamaa kaposti. Nilipopita sehemu nyingine nikutana na jamaa anasema bana, acha mwamba afaidi mema ya nchi ni hatari sana, lakini mwamba kaposti tena hivyo. Basi mwingine aliyeposti amesema hivi: wananchi wanapaswa kumshukuru Hamisa kwa kazi kubwa ya kuhakikisha Aziz Ki aondoke nchini. Ameweza kuposti hivyo hapo akasema huu ni utani bwana. Basi pia baada ya kuposti hivyo basi comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hilo issue, ambapo watu wamesema kwamba kuna jamaa hapa anasema binadamu nyinyi hatari, mnafuatilia sana. Mwingine alisema kwamba afu engineer Hersi anajisifu kumbe kasaidiwa na mnembo tu hapa, au ni shabiki, atakuwa shabiki wa Simba ukasema hivyo. Basi mwingine alisema mapenzi na pesa ni balaa bana. Jamaa anasema ni hatari sana hii noma. Basi hizo ni comment za baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitoa hisia zao kuhusiana na issue hii. Basi hapa kinachofuata ni mimi na tunahitaji wewe kama wewe uweze kutoa comment hapa chini uweze kuzungumzia kuhusiana na hii issue ya mwamba Aziz Ki kuonekana na bidada wakiwa katika eneo la mazoezi wakienjoy na kula burudani, hususa katika upande wa tasnia ya soka ambapo feelings za watu mbalimbali au hisia zimekuwa zikiwajia juu kwamba tayari bidada ameshakwisha kumalizana naye mwamba huyu Aziz Ki. Mambo ni hatari sana. Basi comment yako naomba uweze kuitoa hapo chini, bila shaka tutaenjoy kabisa. Mimi ni Jebison Paul, The Real Fighter.